Karibu tena Sauti Yako Nguvu Yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Ni mimi nduguyo Abdurazak Maduga na kukaribisha kwa wakati mwingine tena. Leo niko na wageni wangu watatu, watajitambulisha wenyewe. Karibuni sana.
Asante sana.
Leo mada yetu ni kuelewa vyama vya siasa na wagombea. Na kwa muktasari tu, muktasari wa vyama vya siasa, ilani zao na jinsi ya kuwachambua wagombea. Ndiyo mada yetu ya leo. Karibuni sana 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 ndugu zangu.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa kwenye kuwatambua ningeanza na dada yangu. Ladies first wanasema.
Ndiyo.
Mama kwanza. Na hii nchi inaongozwa na mwanamama shupavu na mashuhuri.
Hakika. Kabisa.
Karibu sana mama.
Asante. Kwa majina naitwa Josephine Mtunda.
Ndio.
Mimi ni mjasiriamali, lakini ni public speaker. Pia ni mwakilishi kutoka vijana kwenda UWT Morogoro mjini.
Karibu sana Damtunda, karibu sana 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 madam.
Nashukuru. Asante.
Kaka yangu kule.
Mimi naitwa Kelvin Paulo Banzi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bambalawe, kata ya Mbuyuni, halmashauri ya manispaa ya Morogoro mjini.
Karibu sana mtu bingwa.
Asante sana, asante sana.
Na hata kodi zako leo ulizozipiga umepiga
Zimekaa vizuri kabisa.
kibingwa kabisa.
Asante sana. Asante.
Kaka hapa.
Mimi naitwa Frank Shengoma, najihusisha na kilimo, ni mkulima.
Asante sana bwana. Karibu. Kwa hiyo tuna mkulima, tuna public speaker, lakini pia tunaye mwenyekiti
Asante.
Ndiyo.
wa serikali ya mtaa. Kwa maana mwenyekiti huyu anatokana na chama cha siasa. Kwa hiyo tutapata uelewa mzuri pia kuhusiana na vyama vya siasa.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Ndugu zangu, kwa kuanza, mpiga kura anapaswa kuzingatia nini kwa mgombea wa chama cha siasa? Nianze na mwenyekiti, maana wewe ulikuwa mgombea pia.
Sawa.
Mpiga kura anapaswa kuzingatia nini kwa mgombea anayetokana na chama cha siasa?
Mpiga kura kwanza anatakiwa amtambue mgombea, amfahamu na amuelewe, ndio aweze kumchagua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu bila kumtambua na kumjua hawezi kumchagua. Anaweza akafosiwa amchague bila kumuelewa. Kwa hiyo cha msingi kabisa mpiga kura lazima amuelewe mtu ambaye anakwenda kumchagua. Ndio jambo la kwanza kuliko yote.
Okay.
Ndio.
Unanyongeza hapo madam?
Na nyongeza ya kwamba katika kumtambua huyo mgombea au huyo mtu ambaye anaomba mumchague, usimtambue tu kwa uharaka au kwa juu. Lazima ujue historia yake, ameishi vipi, watu wanamsemaje pia. Maana usije kuwa unamtambua tu wewe peke yako, lakini watu wanazungumza nini kuhusu yeye.
Okay.
Kwa hiyo mambo mengi pia unatakiwa uyazingatie. Ni hayo tu.
Okay. Kwa maana tujue haiba yake, tujue nasaba zake, anatoka wapi, anatokana na nini, kweli ni mwenzetu?
Sahihi kabisa. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Maana wanasema lazima uchague yule mwenzenu miongoni mwenu
Ndio.
Mhm.
ili akawakilishe.
Mm.
Nashukuru. Kuna nyongeza hapo ka Frenki?
Hapana, naungana na waliosema, yote yameshiba vizuri sana.
Nadhani unaungana na wao pia. Yameshiba vizuri, kwa maana lazima tutambue kwa namna nzuri.
Na
Na pengine ndo maana tume wameweka muda mrefu wa kampeni, almost miezi miwili, siku 60, ili tupate muda wa kutafakari vizuri kuhusu wagombea wetu.
Ndiyo. Sahihi kabisa.
Unataka kuongeza kidogo mwenyekiti?
Nadhani tume ameweka hivyo kwa sababu inawezekana unaweza ukamtambua Kevi lakini hujui Kevi yukoje. Kwa hiyo pale miezi miwili kwa ajili ya kwenda kumsikiliza pia. Anakwenda kusemaje? Inawezekana mjua Kevi, sasa ngoja nikamuone na kwenye vile anaenda kufanyaje. Kwa hiyo inawezekana unanitambua lakini na kumsikiliza nayo inakuwa vizuri zaidi. Ndio maana naweka miezi miwili kumshibisha yule mpiga kura.
Aone ninachoenda kukifanya ni sahihi.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Yeah, okay. Kwa nini ni muhimu kusoma na kuelewa ilani za uchaguzi? Nikianza na kakangu Frenki.
Umuhimu na wa kusoma na kuelewa ilani za uchaguzi ni na faida kubwa kwa sababu moja. Yale unaenda kumchagua mtu, unapoenda kufanya uchaguzi, hauchagui tu kwa sababu ni Frenki. Unachagua kutokana na zile sera anazozisema, yani au anazoziahidi kwamba wataenda kuzifanya. Na yale anaenda kuyaahidi yanatoka kwenye ile ilani. Na kwa sababu nchi yetu inaongozwa ni mfumo wa vyama vingi, kwa hiyo kuna ilani nyingi na tofauti. Kwa hiyo ukizisoma unakuwa unajua hasa naenda kusikiliza mgombea wa chama fulani na nitamchagua mgombea wa chama fulani kwa sababu ilani yao nikizitofautisha na ilani zingine, ahadi hizi naona zina maslahi makubwa kwangu na kwa jamii kuliko ilani za vyama vingine. Kwa sababu kama angekuwa ni amchaguliwa anaenda kuchagua ni mmoja tu au anayegombea ni mmoja, hana mpinzani yoyote, Hakuna haja hata ya kusoma ilani kwa sababu hakuna chaguo. Lakini kwa sababu kuna wachaguzi ni wengi, wanaogombea ni wengi. Kwa hiyo kuna haja ya kuzipima ilani, kuzisoma, kuzipambanisha, kuona kati ya ilani hii ndani ya miaka 5 wanachokisema na ilani hii na hizi miaka 5 wanachokisema, alafu jipambanishe na malengo yako wewe. Sawa, matarajio yako wewe ni yapi ndani ya miaka 5 na matarajio ya jamii au eneo linalokuzunguka ni yapi? Je, ilani hii ambayo mimi naenda nitachagua hapa au naisoma hii imeyaeleza haya matarajio yetu ambayo mahitaji tunayohitaji kwenye eneo naoishi? Kama ilani imeyaeleza, basi hiyo ndo sahihi ya kwenda kuipambania.
Maana yanatokana na shida zetu na matatizo yetu.
Ndio.
Nyongeza hapo mwenyekiti, ipo?
Ipo. Sasa je, ilani mwananchi ataisomaje ilani? Kwa sababu wananchi wengi hawafikiwi na hizi ilani.
Kwa maana hawazipati ilani za vyama vya siasa.
Hawazipati. Utakuta tu kama kwenye vyama sisi tunavyo hapa kwenye chama ipo tu, lakini sasa kwenye mitandao ipo, lakini sasa mwananchi wa kawaida kwa mfano vijijini wapi anaisomaje? Kwa mimi ninachoshauri wakati mwingine ni kwamba lazima kila mwananchi ambaye anastahili kupiga kura awe na ile ilani, kwa sababu ile tunakwenda kuchambua tunakwenda wapi, kama alivyosema kangu Frank.
ilani ya uchaguzi.
Kwa hiyo inawezekana sasa mtu ili aende kupiga kura akiwa anajua kabisa kwamba huyu hata kile kumchagua naweza nisichague yeye, lakini nachagua ilani ya chama yake.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kusoma hizi ilani.
Wa kusoma hizi ilani. Yaani bila zile maana yake utakwenda kuchagua tu kwa mwemko, lakini bila hii
Na wewe kiongozi una wajibu wa kuwatafutia watu wako ilani ili waseme kweli kwenye hii ilani tumetambuliwa hapa na changamoto zetu zimeonekana hapa.
ni sahihi. Ni kweli. Ndio. Ndio.
Okay.
Ndio.
Madam, kuna nyongeza kwenye hilo?
Nyongeza yangu ni kwamba ilani ni mwongozo.
Ndio.
Mwongozo ambao utakusaidia wewe kujua, je, kwenye mwongozo huu kuna kitu ninachokihitaji? Maana yake ni mwongozo wa maendeleo. Je, sasa hivi hatuna shule. Hawa wamezungumzia kuhusu shule? Kwa hiyo ni umuhimu, kuna umuhimu wa kila mwananchi kusoma na kuitambua ilani.
Okay. Sawa sawa. Mimi nibaki hapo hapo kwako madam.
Ndio.
Mpiga kura anawezaje kuthibitisha ukweli wa ahadi za kisiasa? Mimi mpiga kura nathibitishaje ukweli wa ahadi za kisiasa?
Kwanza tunarudi tena hapo hapo. Ilani itamsaidia mpiga kura kuthibitisha ukweli kwa namna ya utekelezaji wake.
Kwa namna ipi?
Maana ikitokea kama kiongozi ambaye anagombea au anataka nafasi fulani amesimama anaomba kura, itambidi aorodheshe ilani au matakwa ya chama chake. Sasa sisi wapiga kura ni kama tunatupa jiwe gizani. Hivyo ni muhimu kwetu kusikiliza na kuirejea tena ilani hiyo hiyo ya chama ambayo itatusaidia kujua, je, haya tunayoambiwa yatatekelezeka? Nafikiri ni hivyo.
Okay. Mwenyekiti, kuna cha kuongeza hapo?
Nyongeza ni kwamba kwanza lazima tumtangulize Mungu.
Sawa.
Maana yake bila Mungu haya yote hayawezekani.
Sahihi.
Inawezekana mtu akaongea tu lakini akashindwa kutekeleza au chama chake kikashindwa kutekeleza.
Tekeleza.
Kwa hiyo tukimwambia Mungu asante, nadhani mambo mengi yatakuwa yananyoka.
Wewe wakati unagombea, wapiga kura walithibitishaje ukweli wa ahadi zako?
Ndio. Okay, walithibitisha kwa sababu kabla wananifahamu. Baada ya kuingia ambayo nilikuwa nayataka amefanyika. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikaenda tu kwamba yani
Maana yake wanakufahamu kwamba huyu mkweli, akisema anatekeleza.
ni mkweli kama nikishindwa kuna vitu vingine kwamba sio vitu naviweza. Na kama unajua jambo uliwezi usiahidi kwa sababu ahadi ni deni. Kwa hiyo unatakiwa uwe kimya, angalia yale ambayo katika ilani yako yapo kwanza. Na utapewa katika kipindi hiki miaka 3 utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Ili hata ufanye hata matatu kati ya matano. Kwa hiyo lazima uhakikishe katika yale ulioahidi lazima ufanye hata nusu yake ili uweze kuaminika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini usipofanya hivyo hata tena watu hawawezi kuelewa hata kama wanakufahamu.
Ndugu yangu mkulima Frenki, mpiga kura anawezaje kuthibitisha ukweli wa ahadi za kisiasa? Wewe ndo mpiga kura, unathibitishaje ukweli wa ahadi za kisiasa?
Moja ni kwamba kuna namna nyingi ya kudhibitisha, lakini ni kwamba yule mtu unaenda kumchagua, sababu wao wanaogombea wengi hasa wanatoka kwenye jamii ambayo sisi tunaishi. Sawa? Kwa hiyo tunaishi nao kabla hawajagombea. Sawa. Kwa hiyo namna anavyoenda kuahidi, licha tu ya kuahidi kwa sababu ya ilani ile nimeisoma, sawa? Ilani zao, sawa? Lakini kwa sababu naishi naye, lazima niijue maisha yake nyuma kabla hajagombea. Kuna vitu vingapi?
Okay.
Je, waga ni mkweli huyu mtu?
Tabia yake.
Tabia zake zikoje? Asije akasimama kwa sababu ana ilani, bwana ilani yetu imesema hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kama una tabia zako huku mbovu ambazo waga hatukuamini amini, tunaweza tukahisi hata ilani kama itakuwa nzuri vipi, yawezekana usitendee haki.
Ana namna huwa haaminiki aminiki.
Sasa hapo kama unaaminika basi utajua kabisa huyu kwa sababu anaaminika na ilani yake inavyosema huyu atatenda. Lakini huyu haaminiki, hata kama ilani yake itaonekana nzuri, hapa huyu inawezekana kawa sababu hata hii ilani isitekelezwe.
Kwa maana uthibitisho wetu ni kwa mtu mwenyewe, tunamthibitisha yeye mwenyewe kwa tabia zake na mazingira yake.
Ndio.
Kumjua, kwa sababu tunaishi naye, tutajua tabia zake. Huyu kwa tabia hizi ni mkweli, huyu kwa tabia hizi si mkweli.
Naam.
Lakini pia tutamuona kwa mazingira yake kwamba ana uwezo wa kusimamia, huyu hana uwezo wa kusimamia. Kwa hiyo atakapotuambia kwamba mabomba yatatoa maziwa nchi nzima, tutasema
Muongo.
Huyu muongo.
huyu ni muongo, kwa sababu ni vitu hajawahi kutoa hata siku moja.
Mbona bomba la nyumbani kwake siku zote maziwa hajawahi kutoka?
Mwenyewe anywi maziwa.
Kwa hiyo tutakuwa tutapata picha halisi kwamba huyu anatudanganya. Sawa, basi mimi niwashukuruni sana sana, mpaka wakati mwingine nikiwahitaji msisite tena kufika. Asanteni sana. Sauti yako nguvu yako, kuelewa umuhimu wa kupiga kura. Ni mimi Abdulrazak Maduga, mpaka wakati mwingine. Asante sana.
Shukrani.